Mambo vipi? Karibu sana. Hatimaye ngoma ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar imetoka na kila mtu alikuwa anasubiria kuona ni maudhui gani ambayo Harmonize ameyaimba na anaamini kabisa yanakwenda kuitangaza Zanzibar. Tunafahamu Zanzibar ni moja kati ya sehemu ambazo watalii wengi sana wanakuja Zanzibar kutokana na vivutio mbalimbali ambavyo vipo Zanzibar, lakini pia historia ya Zanzibar. Sasa Harmonize before hajaachia ngoma yake akasema ya kwamba kama ikitokea kuna mtu atamtajia wasanii ambao wamewahi kufanya wimbo ambao unaitwa Zanzibar, basi atatoa kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania, awe ni msanii kutoka Tanzania bara au kutoka visiwani Zanzibar. Tumeshuhudia AT akimjibu Harmonize na kusema ya kwamba aache kejeli, lakini kabla hajazungumza mambo yake awe anafanya utafiti, lakini pia akamtajia listi za wasanii ambao tayari wamewahi kutoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar. Kuna msanii anaitwa Mr. Nana amemshirikisha moja kati ya wasanii wa kongwe kabisa Kassim Mganga, alitoa ngoma ambayo inaitwa Zanzibar, na ukiangalia mazingira ambayo yanaonekana kwenye hiyo video wameshutia sehemu mbalimbali za Zanzibar. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma pia ambayo inaonyesha mazingira mbalimbali ya Kizanzibari. Na kitu kingine ambacho AT akamjibu Harmonize ni kwamba Zanzibar imekuwa maarufu kabla hata Harmonize hajazaliwa. Kwa kuwa Harmonize ni mtoto wa miaka ya 90 hawezi kufahamu hilo, na akamtajia listi ya mastaa wakubwa kabisa ambao washawahi kwenda Zanzibar. Kwa maana hiyo Zanzibar imekuwa maarufu kabla hata Harmonize hajazaliwa. Kwa hiyo akawa amemshauri ya kwamba aache kejeli, na kwa kitu ambacho amekifanya bila utafiti ni kama amewadharau wasanii kutoka Zanzibar. Anaamini kabisa AT ya kwamba hakuna kipi ambacho kitaimbwa kuja kuitangaza Zanzibar. Zanzibar ishakuwa ni maarufu tayari na ishatangazwa sana, kwa hiyo hakuna jambo jipya ambalo mtu anaweza akaimba kwa lengo la kuitangaza Zanzibar. Ngoma imetoka sasa, naweza kuamini na nikakubaliana na kitu ambacho AT amekizungumza siku ya jana. Ngoma inaitwa Zanzibar, Harmonize amemshirikisha Bruce Melodie kutoka Rwanda. Ukiangalia mashairi ambayo ameyaimba Harmonize, kama kawaida yake, mapenzi yamekuwa yanamsukuma na yanamuendesha sana. Kitu ambacho amekiimba ni amemwimbia mrembo wake ambaye ni Yolo the Queen, na amemtambulisha juzi kati kama ndiye mwanamke ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa sasa. Kwa hiyo ngoma inakwenda kwa jina la Zanzibar, lakini maudhui yake kama kawaida yake Harmonize hajawahi kuacha kuwaimbia nyimbo warembo ambao yupo nao kwenye mahusiano. Hii ni ngoma ambayo amemwimbia Yolo the Queen, na maudhui ya hii ngoma ni kama anataka kumpeleka Zanzibar. Kwa hiyo hakuna jambo geni au jambo jipya. Wengi labda tulitegemea labda Harmonize atakuja kutangaza sehemu ambazo ni vivutio vya watalii huko Zanzibar, akataja yale maeneo ambayo watu wanapenda sana kuyatembelea Zanzibar. Kwa hiyo ameachia audio, lakini maudhui ya hii ngoma anamwimbia mpenzi wake, lakini pia anamsifia mpenzi wake, amemtaja mpaka jina Yolo the Queen. Na kama unakumbuka juzi wakati Harmonize anamtambulisha Yolo the Queen alizungumza ya kwamba anataka kuchora tatu ya mwisho kabisa kwenye mwili wake, na hiyo tatu atachora sura ya mrembo Yolo the Queen. Kwenye hii ngoma pia huo mstari upo. Kwa hiyo design kama alikuwa na nukuu mistari ambayo ameimba kwenye hii ngoma ya Zanzibar. Kwa hiyo ameimba pia humu ya kwamba anataka kuchora tatu ya mwisho kwenye mwili wake na anataka kuchora sura ya mrembo Yolo the Queen. Kwa hiyo mashairi ni yale yale, hakuna kipya, labda kupitia video ambayo ataitoa ya hii ngoma ya Zanzibar ndio inaweza ikaitangaza Zanzibar. Cha kwanza ni kutokana labda na ukubwa wa jina la Harmonize. Ni kweli tunakubali ya kwamba kuna wasanii wengine ambao tayari washawahi kutoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar, lakini hazijawa ngoma maarufu wala hazijahiti kutokana na wasanii ambao wameimba hizo ngoma. Ukiangalia kwa mfano msanii Mr. Nana, ngoma yake toka ameitoa imepata watazamaji kama 300,000.
Ameimba na Kasimu Mganga na ameshuti maeneo mbalimbali ya Zanzibar, lakini hana umaarufu mkubwa kama ambao anao Harmonize. Naamini kama video itatoka na Harmonize atashuti katika maeneo mbalimbali Zanzibar ambayo ni vivutio kwa watalii, basi tutegemee kuwa ni ngoma ambayo itaitangaza Zanzibar kwa namna moja ama nyingine, licha ya kwamba Zanzibar tayari ni maarufu, inajulikana na watalii wengi sana huwa wanakuja Zanzibar, lakini kitu ambacho wengi walitegemea kuona kwenye hii ngoma ni kama Harmonize angeimba kuhusiana na vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana huko Zanzibar. Yes, Harmonize amemsifia mrembo wake, anasema nobody shape like Yolo, kwamba hakuna mrembo ambaye ana shape kama ya Yolo. Kwa hiyo Yolo ana shape kumzidi hata ex wake Kajala. Lakini pia amemtaja nobody shape like Yolo, Yolo the Queen kamtaja, na amesema sehemu yoyote ambayo Yolo the Queen atakwenda basi atamfata. Anasema leo na kesho anataka ampeleke vacation, yani anataka waende vacation, na kwenye hii ngoma anahoji kwamba can you guess the location? Basi anakuja kumwambia mrembo wake kwamba location ambayo anataka waende vacation ni Zanzibar. Anasema last tattoo, nitachola tattoo ya mwisho kwenye mwili wangu, beautiful face of you, akimaanisha sura ya mrembo mzuri kabisa Yolo the Queen. Lakini anamuuliza have you been to Zanzibar, ushawahi kwenda Zanzibar? Then hii ni chorus, utasikia hapa wanaimba Zanzibar na vitu vingine kama hivyo, lakini amemuuliza mrembo wake kwamba have you been to Zanzibar, I wanna take you to Zanzibar. Kwa hiyo ndio maudhui ya hii ngoma ambayo Harmonize ameitoa siku hii ya leo, na wengi waliamini kabisa kwamba maybe ataimba vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana Zanzibar. Sasa kama kawaida, baada ya hii ngoma kutoka, tumeshuhudia Kajala kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti na kuweka vimoji vya kucheka. Wengi wametafsiri ya kwamba Kajala anamcheka Harmonize ya kwamba hakuna jambo jipya ambalo amelifanya, kwani wengi walitegemea makubwa sana kwenye hii ngoma. Kwa hiyo wengi wanaamini ya kwamba Kajala akamcheka Harmonize, katoa ngoma mpya, lakini ngoma hiyo anamsifia mrembo wake mpya Yolo the Queen, mrembo ambaye H Baba anadai ya kwamba ni mpenzi wake, na Harmonize ana tabia ya kutoka na mashemeji zake. Kwa hiyo H Baba anadai ya kwamba Harmonize kamchukulia mpenzi wake. Kwa hiyo Kajala ameposti tu vimoji akiwa anacheka. Wengi wametafsiri ya kwamba anamcheka Harmonize baada ya kuachia hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar. Sasa tuachie maoni yako, kama umeisikiliza hii ngoma ya Zanzibar, unadhani kuna jambo jipya ambalo Harmonize ameliimba au ni kukosa ubunifu? Manake mara nyingi sana amekuwa akiwaimbia warembo, na hii ngoma ukiangalia amemwimbia Yolo the Queen, labda video ikitoka itambeba, lakini kwenye upande wa audio hakuna jambo jipya. Tushamzoea mara nyingi sana amekuwa akiwaimbia warembo wake, na hapa pia kamwimbia mrembo wake Yolo the Queen. Tuachie maoni yako, lakini nikusihi kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea